Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na somo letu la nahwu na kitabu tunachotumia kitabu cha Nahwu Alwadhih, na tumefika katika somo lisemalo taksimul fi'li bi'tibari zamanihi. Lakini kabla hatujaingia katika somo letu husika, tujikumbushe yale ambayo yaliyopita katika darsa iliyopita. Katika darsa iliyopita tumesoma ajzaul jumla. Tukasema maana ya ajzaul jumla ni vifungu vya sentesi ama maneno ambayo yanayotengeneza sentesi. Tukasema katika somo letu hili tunatakikana kufahamu mambo mawili makuu, mambo makubwa mawili. La kwanza tumeambiwa tufahamu aina za maneno ambayo yanayotengeneza sentesi ni yepi na ni mangapi. Lakini jambo la pili tumetakikana kufahamu maana ya maneno hayo ambayo yanayotengeneza sentesi, tuyafahamu maana yake. Na tayari tumeshafahamu. Kama hujaangalia kipindi hichi, basi tunakuomba urudi nyuma kuangalia kipindi hichi ili uweze kuunganisha na kipindi hichi ambacho cha leo tunachokizungumza na iwe rahisi kwako wewe kufahamu. Tunaendelea na somo letu la leo. Somo letu la leo ni taksimul fi'li bi'tibari zamanihi, mgawanyiko wa kitendo kulingana na muda wake. Kitendo kulingana na wakati wake kimejigawa katika sehemu kuu tatu. Kuna kitendo ambacho kilishapita, kuna kitendo ambacho kinafanyika ama kinaendelea kufanyika au kitafanyika baadaye, lakini pia tuna kitendo cha amri, kitendo ambacho inakuwa kinatokezea baada ya kupewa mtu amri, fanya au usifanye. Tuanze katika kigawanyo kikuu kimoja ambacho tunasema kwamba ni alfi'lul madhi, kitendo ambacho kilichopita. Tusome darasa yetu leo hii katika somo hili tufahamu maana ya fi'lul madhi, alfi'lul madhi nini maana yake, lakini pia tufafanue kwa kupitia mifano. Tukianza na maana ya kitendo ambacho kilichopita. Nini maana ya kitendo ambacho kilichopita? Mwandishi anatuambia huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo, yadullu ala husuli amalin, kinachofahamisha juu ya upatikanaji wa tendo, fi zamanil madhi, katika muda ambao uliopita. Kwa hiyo tukiulizwa nini maana ya kitendo kilichopita, maana ya kitendo kilichopita maana yake huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo, yadullu ala husuli amalin, kinachofahamisha juu ya upatikanaji wa tendo, fi zamanil madhi, katika muda ambao ulishapita. Ni maana haya. Maana yake yatafahamika au yatakuwa wazi kwa kupitia mifano ambayo ametuwekea mwenye kitabu. Mfano namba moja, anasema mwenye kitabu, jaral kalbu, amepita mbwa. Jara ni fi'lu madhi au tunasema ni kitendo ambacho kilichopita. Kwa nini kiwe ni kitendo kilichopita? Kwa sababu kinaonyesha jinsi ambavyo mbwa alipita katika muda ambao tayari ulishapita. Yaani wakati mimi nasema jaral kalbu, mbwa tayari ameshapita. Kwa hiyo jara ni kitendo cha madhi au tunasema kwamba ni kitendo kilichopita kutokana na kwamba kinaeleza tendo la kupita lililopita mbwa lilifanyika tendo hilo katika muda ambao ulishapita. Hivyo hivyo tukisema katika mfano namba 2, waqafa rajulu, amesimama mtu. Kitendo cha kusimama, amesimama muda ambao tayari ulishapita, hakusimama muda huu. Wakati mimi nasema tayari mtu tayari ashafanyaje? Ashasimama, kwa maana kwamba alisimama kabla ya mimi kusema. Alisimama muda ambao tayari ulishapita. Hivyo hivyo tukisema kwamba dhaa alkitabu, kitabu kimepotea. Hii inaonyesha kwamba kitabu kimepotea si sasa, kwa sababu kama ingalikuwa sasa kinapotea tungesema sasa kinapotea, lakini kimepotea muda ambao kabla ya mimi kusema tayari kitendo kilishafanyika. Upoteaji wa kitabu kimepotea kabla ya mimi kusema kwamba kimepotea. Ina maana kwamba kitendo kilifanyika katika muda ambao uliokwisha kupita. Kwa hiyo nahisi tumefahamiana na tuishie hapa katika somo letu hili la taksimu alfi'li bi'tibari zamanihi. Leo tumesoma kitendo kimoja tu ambacho ni alfi'lul madhi, kitendo ambacho muda kinazungumzia muda ambao tayari ulishapita. Inshallah tusimame hapa tujiandae kuingia katika darsa ya pili ambayo itakuwa ni alfi'lul mudari'u. Wa ila huna nakif wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.